Mmeanza tena fujo tena. Mmesema tarehe 1 si mna jambo gani? Fujo fujo. Mara Kibu Denis kabaki. Chama si una nani? Kuna nini hapo?
Ngoja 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 ngoja. Ukiangalia tangia msimu unaanza, Kibu Denis hatujawahi kumhitaji sisi Yanga.
Ah bwana.
Sisi tulikuwa tunamhitaji ni Chama. Wewe bwana, kimya kingi kina kishindo. Wewe unasikia sisi tumetoa tunapiga piga sana kelele. Tunaona wao tayari wameshatoa tarehe.
Si mlifungiwa kusajili?
Nimekwambia ndugu yangu, nilishakueleza Yanga haiwezi kufungiwa, na ukifungia Yanga umeharibu mpira wa Tanzania. Nilikwambia hizi barua natoa nani yule nani babla yule ndio anaoposti vile vipeperushi, na wakuifungia Yanga ni nani? Nilikueleza hiki kipeperushi ambacho kimetoka. Unakumbuka tulikujaga siku moja Majoe kule, nikakwambia hiki kipeperushi kakipeperusha babla. Sasa kama kweli Yanga amefungiwa, nakupa siku 4 ama wiki, kitakuja kipeperushi kingine cha kusema Yanga imeruhusiwa kusajili wachezaji wa ndani na wa nje.
Sawa.
Baba, kijatoka kipeperushi na kafu.
Sawa, limeisha. Sawa. Sasa tarehe 1 mmeanza fujo.
Ndio maana nimekwambia ndio maana nimekwambia kimya kingi kina kishindo. Siku ya Jumamosi naomba kwa watoto wa Mudi kule zikae ambulance kabisa kule, yaani tunakwenda kushusha mashine, tunaanzia kule kule kwao
Imetoka Ulaya.
Mwamba Lusaka, safari ya tutanii, si tunataniaga. Safari hii ya tutanii tunapiga kifuu fumbi moja kwa moja. Baba, mpaka sasa hivi Chama hata ukimpiga simu hawezi kupokea. Mtano tushamaliza shughuli, yupo kwetu sisi, na mimi nakualika mwaliko. Siku ya Jumaa ngapi? Jumatatu tarehe 1. Chama na tamza Chama naenda kuweka.
Kama mmemsajili unajua mara ngapi?
Nimekwambia hivi.
Simu iliyopita kumsajili kufika.
Sasa nilichokigundua mimi rais yoyote Tanzania, kumbe Chama tulikuwa tunamsajili sisi tunajua toka Mudi kwa sababu hawana hela. Ila safari hii wamenasa, hawana pesa, bilioni 300 hawana.
Bosi yupo. Bosi, kwa bosi hujamsikia?
Bosi gani cha kubanga, bosi gani kwanza, bosi gani kwanza?
Bosi wao karudi baada ya misimu mitatu.
Yupi? Yule jamani, Mudi yule mwangalieni kwa matukio, anatoka kwenye mambo ya matukio. Ngoja kwanza, alikimbiaga ile timu, akaja akarudi wakati pesa zile za robo finali za klabu bingwa zile zilipotoka kila mwaka robo, akarudi alipokopa ile hela akatoka. Sasa unajua akarudi kwa sababu gani? Kuna pesa ya mshindi wa tatu, Toto la Mudi alikamata nafasi ya tatu. Kwa amerudi kwa ajili ya pesa za mshindi wa tatu.
Ya ligi kuu.
Hamna cha ligi kuu.
Ah bwana, Mo kwa ajili ya kurudi mshindi wa tatu.
Mimi nakwambia hivi, ngoja.
Mbona mpiga poa wewe?
Mudi pale karudi na mambo haya mawili. Moja, amerudi kwa ajili ya kuchukua pesa mshindi wa tatu. Mbili, ameenda kudai zile bilioni 20 alizoziwekaga ambazo mimi najua zimeshatumika kuwanunulia bodaboda kina Boko na kina Chama. Hamna tajiri mle. Wewe tajiri anakuja anakuambia nataka bilioni 20, kuna tajiri huko? Bila tajiri cha kubanga shehe.
Polo.
Nimekwambia hivi, hamna mchezaji
Ngoja nikupe kodi kwanza. Kuna nasikia wanashusha vyuma vya maana takriban 7 hivi.
Kutoka wapi?
Semaji la CAF ameshazungumza.
Kutoka wapi?
Wanapishana angani tu sasa hivi.
Anapishana na ameshatua Dar es Salaam.
Nimekwambia hivi, hizo propaganda shehe. Nimekwambia watoto wa Mudi wataka stake. Kuhusu swala la Chama wanaumia. Nimekwambia mtoto wa Mudi kama Arawi mwenyewe kamkatalia, nani watamtaka nani? Kwa kombe lile ambalo amedondokea, kombe la Luza, kombe la shirikisho lile la watu waliofeli, mchezaji gani atakayekwenda kwa watoto wa Mudi shehe? Nimekwambia siku ya Jumatatu waandae ambulance, tunakwenda kuwazika watoto wa Mudi. Chama tunachukua bango tunaweka Msimbazi pale. Dube tunachukua bango tunapeleka pale Chamazi. Nimekwambia siku ya Jumatatu ni siku ya kushusha vyuma mashine AK47. Unazijua zile mashine za AK47? Subiri siku ya Jumatatu, ndio maana unaambia mpaka sasa hivi. Kwanza tumeona mtu nimekwambia hivi, Yanga hii, na ndio maana hata CAF wameleta barua mapema mapema, kwa sababu Yanga alipopost kwamba Jumatatu ni siku ya kwenda kuwalaza na viatu watoto wa Mudi.
Sio mwisho wenu umefika.
Chama wamezimia. Dube Azam wamezimia. Wewe unaona hata Azam wenyewe wameshatii sheria.
Na Dube umechukua.
Tushamaliza kazi. Azam angalia kwenye michuano ya ligi hajacheza mechi ngapi? Muda wote yuko Yanga. Walisema karudi kwao Zimbabwe. We, nani Dube hujamuona kule kwenye wape tabasamu Morogoro ambayo injinia alishinda goli 2 kule. Watoto Mudi akitaka striker, waambieni injinia yupo. Unaona injinia anavyopiga soka Morogoro pale. Kwa hiyo waambieni watoto Mudi, hakuna mchezaji.
Au mnataka mchukue ile Ashraf.
Mimi nakwambia hivi Ashraf. Alafu yule mchezaji aliyoshuka juzi yule kutoka PSG yule za ndani ndani, nasikia anataka kubaki Yanga kwa mabingwa.
PSG. Unajua mshahara wake yule kwa wiki milioni 800.
Milioni 800, sio tunakuwa bilioni 800, sio kwa bilioni 900.
Nazo.
Wewe kaka, Yanga na hela tena, sio kwa wiki, ndani ya siku 4.
Kwa wiki.
Yanga na hela kwanza kachukua kombe.
Turudie kwanza. Kwa wiki.
Mimi nakwambia hivi, ndani ya wiki sisi tunafuta ile, hatulipi wiki, tunalipa ndani ya siku 4.
Shilingi ngapi?
Bilioni 900.
Bilioni
Bilioni 900 ndani ya siku 4, uwezo tunao. Kwa sababu unajua kwa nini? Kwa sababu mchezaji mwenyewe anataka kuichezea klabu ya Yanga, kwa sababu timu ile makombe, timu ambayo inalipa mshahara kwa wakati.
Kwa Ashraf kawatafuta nyinyi.
Timu ina mimi nakwambia kwa nini?
Sio nyinyi mmembembeleza.
Ngoja. Kwa nini yeye kaja kwa sababu ya nani? Kaja kwa sababu ya nani?
Si engineer alimvuta.
Nimekwambia hivi, kaja nimekwambia hivi, kaja kwa ajili ya kuja kuangalia mabingwa ya kihistoria, mabingwa ambao wameacha gumzo.
Hapo CRDB wenyewe ndio kaipenda Yanga.
Ngoja, wewe unafikiri historia niliyoiacha kule South Africa, unafikiri hiyo mpaka goli mpaka leo linajadiliwa kule? Ndio maana yule kapigwa na malaika makofi yule nani yule mama Meli yule, kwa sababu ile goli mpaka leo mita 200 kamba imo, kwa sababu haiwezi kukataliwa. Ndio maana Ashraf kasema ngoja niende nikaangalia hawa mabingwa wanaotangaza soka safi, blockbuster one hizo ya Aziz Ki imeacha gumzo kule. Ninakwambia kama wewe nani Alawi kakataa kwenda kwa watoto wa Modi, pesa imepigwa kwenye muamala kwenye pesa kwenye mpesa imerudishwa kwa watoto wa Modi. Kuna mchezaji ngoja, kuna mchezaji juzi walikuwa wanamtaka Mashujaa, Mashujaa amekataa, anakwambia mnakwenda kushiriki kombe la Ruto, tunataka mchezaji wetu Raiza aje Azamu ama nani Yanga.
Sasa sisi tuangani.